Moja Channel 10, karibu na kualika. Ni siku nyingine tena ya Jumatano unakuja tunakutana muda na wasaa kama huu katika kipindi chako bora kabisa cha Sema Kweli, kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafaa tuzungumze sote pamoja. Nikualike, nikushukuru sana kwa muda kwa thamani na kuchagua Channel 10 wakati huu, nikiamini kwamba upo tayari kabisa kujua nini tunazungumza. Mada tunazungumzia hapa leo, siku leo si nyingine ni The Major Crusade ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam, na mgeni wangu wakati huu si mwingine ninaye Prophet Frank Kilawa, yeye anatoka katika Shiloh International Ministry kutoka na mimi hapa. Kuna mambo mengi tutazungumza, mpenzi mtazamaji. Kumbuka na pia utakuwa katika sehemu ya kipindi hiki tuweze kuzungumza pamoja. Mtumishi wa Bwana, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Tulikutana mara mwisho asubuhi tukazungumza na watazamaji wa kipindi hiki, na nilikuomba kwamba tukutane siku ya leo kwamba tuweze kuzungumza tena kwa upana katika mambo ambayo tunazungumza, lakini kikubwa ni kuzungumzia kuelekea mkutano mkubwa sana ambao utafanyika kuanzia tarehe 25.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mkutano huu ambao utakuwa unamshirikisha mtumishi wa Mungu mwingine DD Isaac. Mambo tutazungumza, lakini kabla tujafika hapa kuzungumza, kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa letu kwa upana wake.
Yeah. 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 Yeah.
Naomba nikupatie nafasi kwanza kuwasalimia watazamaji, na baada ya hapo najua utakuwa na neno fulani kuzungumza mambo yanakwenda kabla hujakita katika haya ambayo tunaenda kuzungumzia The Major Crusade ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Awali yote nikaribishe uwasalimie watazamaji. Karibu sana.
Asante. Ninaitwa Frank Julius Kilawa, mtumishi wa Mungu wa kanisa la Shiloh International Ministry Tanzania. Napatikana pale Boko Magengeni, Dar es Salaam, lakini nyuma tuna huduma au tuna kanisa letu lipo pale Tanga mjini. Sasa hivi ni Pongwe, nje kidogo ya Tanga panaitwa Pongwe. Kwa hiyo tupo pale.
Ndio.
Ndio.
Haya, karibu. Naamini kabisa watazamaji wanaokufahamu ambao wameshapata huduma kwako watakuwa wanashasema hapa, okay, leo mtumishi yuko pale.
Yeah.
Tunazungumzia mkutano. Kitu gani kikubwa ambacho kimekusukuma wewe mpaka kuandaa mkutano mkubwa na kukutanisha Watanzania wa dini mbalimbali ili waweze kuona miujiza mikubwa itakayofanyika wakati huo? Ni nini hasa kikubwa kimekugusa?
Kwanza tuna mambo mengi.
Ndio.
Unapoandaa mkutano huandae kutoka kwenye akili.
Ndio. Ndio.
Yaani hufanyi mkutano umekurupuka tu kutoka kwenye akili, hapana. Hili ni jambo la Mungu. Kwa hiyo unakaa unamsikiliza Mungu kwanza, then Mungu anakupa ufanye nini kwa ajili ya watu wake, kwa sababu huandae mkutano kwa ajili yako. Unaandaa mkutano kwa ajili ya watu walioumbwa na Mungu, wenye mfano wa Mungu, wenye sura ya Mungu. Kwa Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya kwao au anapotaka kujibu katika yale ambayo wameomba kwa muda mrefu, ni lazima atafute mtu mmoja au watu, then akimtafuta huyo mtu mmoja ndo anamtumia kwamba nataka kujibu hili na hili na hili na hili kwa watu hawa ambao wameniomba, au nataka wewe uende ukaseme nao mimi nataka nini. Kwa hiyo Mungu alipozungumza na mimi kwa staili kama hiyo, tukaandaa huo mkutano na pamoja na rafiki yangu kutokea kule South Africa, Prophet Didi Isaac. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 6 ndio mkutano utaanza mpaka tarehe 2 mwezi wa 7.
Yeah.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo jinsi ilivyo. Kwa sikuandaa mimi, ni Mungu aliyeniruhusu niandae.
Haya.
Yeah.
Na mimi uliongea na Mungu na Mungu amekupatia siku na tarehe na wapi wakutanisha watu wa Mungu waweze kupata kile ambacho Mungu amewaandalia. Naomba uniambie vitu gani watakaofika kwenye hivyo viwanja watu watarajie?
Kwanza kuna mambo mengi. Unajua taifa letu sasa hivi linapitia kwenye vitu vingi. Tuna changamoto za mtu mmoja mmoja kama Mtanzania, tuna changamoto za mtu mmoja mmoja kama mwanafamilia wa familia fulani, tuna changamoto ya familia yenyewe kwa ujumla wake kwa maana ya ukoo, lakini tuna changamoto za kitaifa.
Ndio.
Sasa matarajio ni mengi, matarajio ni mengi kufuatana na yale ambayo tumeona Mungu akitutumia nyuma. Tumeona Mungu akitutumia kufanya mambo makubwa katika jamii fulani fulani ya watu, kuponya magonjwa, kufunguliwa kwa watu ambao wanafanya hiki akiende, wanafanya kila kisogei, anajaribisha kila kitu, anajaribisha kila mbinu, hakuna kinachosogea. Kwa hiyo kuna majibu mengi kufuatana na kila changamoto ambayo ipo ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la kwetu la Tanzania. Yeah.
Haya, mpenzi mtazamaji, wakati tukiongea tunapozungumzia miujiza ama mambo ambayo yanamtokea mtu baada ya kuwekewa mikono, tazama picha hiyo itakayopita hapo, utamwona kuna ndugu ambaye alifika kwenye moja ya mahubiri ama maombezi, alikuwa amekwenda pale akiwa haoni.
Utaona picha hiyo hapo akipita akiwa haoni. Naomba unisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna watu ambao hawaamini katika miujiza, kwamba wanajua kwamba miujiza ilifanywa wakati wa Yesu kwamba ilikuwa inatosha, lakini tuzungumzie hii miujiza inayotokea sasa hivi.
Mm.
Inakuwa vipi hii miujiza inatokea sasa hivi, au kwa nini bado sielewi niweke swali langu vizuri vipi hapo?
Eh, eh,
Nataka kuzungumza swala zima kuhusu kwenye kupokea.
eh.
Kuna mtu atakwenda au ameshakwenda kwa mikutano mingi sana, anakwenda na anarudi kama alivyo, lakini tumeona huyu mtu amekwenda hana macho, kwa maana haoni, lakini ameweza kuona.
Mm. Mm.
Niambie hii inakuwa inawezekana vipi?
Kwanza niseme Watanzania waelewe, moja katika tukio ambalo mimi kama Frank Julius Kilawa, mtumishi wa Bwana, nimekuwa kwenye huduma.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Mimi nimeokoka nikiwa darasa la tatu.
Mhm.
Nimeokoka nikiwa darasa la tatu ndio nimeokoka.
Mm.
Ili tukio ambalo linaendelea kwenye televisheni ni tukio ambalo tulivyomaliza ile ibada kanisani, nilikuwa nimefikia hotelini kipindi kile, hapa ilikuwa ni Mbeya.
Ndio. Mm.
Tulienda kanisani mimi pamoja na wanangu wote pamoja na wahudumu pamoja, tukimshukuru Mungu kwa sababu huyu mtu hana macho. Yaani hapo alipo alikuwa hana macho.
Mm.
Sio kwamba ni kipofu.
Mm.
Alizaliwa na miaka 22 hana macho.
Mm.
Hana macho kabisa. Kwa hiyo then Mungu akaniambia nataka huyu mtu, yani ufanye kitu ambacho mimi nakiruhusu. Kwa hiyo nikaweka mikono kama unavyoona pale kwenye ile picha.
Mm.
Nikaweka mikono juu yake, nikaomba, likaota jicho moja la kushoto.
Mm.
Jicho moja la kushoto nafikiri kama nafikiri screen inaonyesha vizuri.
Mm. Yeah, inaonekana.
Ni jicho moja la kushoto ndio likaota.
Ndio. Mm.
Lingine liliendelea kuota kule ambako alikokuwa anaelekea.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi namtumikia Mungu, lakini kile kitu kinachofanyika pale, mimi mwenyewe huwa nikikaa peke yangu nikiangalia, wanasema hivi ni mimi Frank au kuna mtu mwingine ambaye anafanya hivi vitu? Kwa hiyo miujiza ipo, miujiza ipo. Kuna watu ambao hawaamini miujiza kwa sababu hawajalelewa katika mfumo wa kumwamini Mungu. Kwa sababu unachokiamini mara nyingi wakati mwingine ni kile ambacho umekuwa nacho. Kwa mimi leo ni kama vile mimi siamini nguvu za giza kwa sababu sio line iliyonilea. Yaani sijatokea kwenye hiyo line ya malezi ya kuamini nguvu za giza. Mimi ukiniangalia mwili wangu wote mimi sina chale. Sina chale. Sina chale, sijawahi kwenda kwa mganga yoyote ambaye anatumia nguvu za giza. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye haamini miujiza ni yule tu ambaye hajapitia kwenye hiyo, hajalelewa katika hiyo malezi ambayo yapo. Ni kama mtu ambaye haamini kuna Mungu. Kama mtu haamini kuna Mungu, kuna malezi yaliyomlea ambayo yanamfanya asiamini kuna Mungu, lakini Mungu yupo.
Mungu yupo.
Yeah, na miujiza ipo, ipo.
Na huyu bwana baada ya macho kuota na sasa anaona, huyu mtu bado anaendelea kukutana naye ama ndio anaendelea na maisha yake?
Yupo, yupo, anaendelea na maisha ya kwake, anaendelea na maisha ya kwake, anaishi nyumbani kwake na yupo.
Na yupo.
Yupo, na tunaweza tukafanya hata mpango tukamleta. Yupo.
Haya, mpenzi mtazamaji, haya yanazungumzwa, mimi hapa naona kama sarakasi hivi. Lakini na mimi siku moja najua yananikuta yananikuta kwa maana mimi nitapokea katika haya yanayozungumzwa.
Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji, haya tunazungumza yatatokea tarehe 25 katika viwanja pale vya Boko Magengeni.
Mm.
Hebu fanya hima tukutane pale tuone namna gani nguvu za Mungu wetu zinatumika. Na baadaye kuna picha ambayo nadhani sasa Isa ataicheza. Kuna watu wanakuja wako wamelala kwenye magodoro.
Ndio.
Nipatie hii habari, ilikuwa namna gani? Ilikuwa vipi hapo kwenye magodoro na baadaye wakawa wanaonekana wanasimama? Walikuja na shida gani? Na je, ilikuwaje kafika hapo?
Kwanza
Mm.
huduma ya kwetu sisi inapokea watu tofauti tofauti, na kila mmoja anakuja kutokana na matarajio yake.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama watu wa magodoro walikuwa kama watano, nakumbuka hiyo ibada ilikuwa ni Tanga Majestic.
Mm. Mm.
Walikuja kama watu kwenye magodoro kama watu 6 hivi.
Mm.
Mmoja ameshaambiwa hospitalini kwamba jambo lako hili basi,
Ndio, haiwezekani.
umeelewa, haiwezekani.
Mm.
Mwingine aliambiwa kwamba arudi nyumbani akatafute fedha aende India.
Mm.
Mwingine sijui aliambiwa sijui kitu gani, vitu kama hivyo. Sasa wamekuja kanisani. Unajua labda ni nani Kilala, niseme kitu kimoja.
Ndio.
Unapozungumzia habari ya Mungu, huzungumzia habari ya mtu fulani, yani huzungumzia habari ya Frank, hatuzungumzia habari ya Tom, hatuzungumzia habari ya yoyote kutoka kokote kule. Tunapozungumzia habari ya Mungu, tunazungumzia habari ya mtu ambaye aliumba mbingu na nchi kwa siku 6. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo, mbingu na nchi zilikamilika kwa siku 6.
Mm.
Siku ya 7 akapumzika. Sasa ukizungumzia masuala ya Mungu kufanya kazi ndani ya watu, Zungumzia habari ya mtu mdogo, unazungumzia mtu aliumba hii dunia yote kwa siku 7. Mimi nafikiri wewe tukitembea dunia nzima tuweze kutembea kwa siku 7. Lakini Mungu aliumba kila kitu unachokiona wewe kwa siku 6, siku 7 alipumzika. Kwa hiyo Mungu anapomtumia mtu, hamtumii mtu kwenye mambo madogo, anamtumia mtu kwenye mambo makubwa. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, alimwambia yule mwanafunzi yule tajiri kwenye kitabu cha Luka, wakati anasafiri, anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, unazijua sheria? Kwanza akamwambia usiniite mwema kwa sababu hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Akamwambia unazijua sheria? Akasema mimi nazijua amri, nimezifanya tangu ujana wangu. Akasema najua usiibe, usizini. Akasema tunafanya sema kiwalo. Kuna jambo moja umelibakiza, kauza vitu vyako vyote alafu kawapatia maskini. Yule mtu akasema, kwa namna hii nani anaweza kuokoka? Then Yesu akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Sasa ukiona kuna mtumishi wa Mungu, ukiniona mimi Frank na watumishi wa Mungu wengine utakaoona wanaomtumikia Mungu, hawamtumikii Mungu kuyafanya yale yanayowezekana na mwanadamu. Hapana, tunamtumikia Mungu kuyafanya yale yasiyowezekana na mwanadamu, kwa Mungu yawezekana. Na ndio maana unakuta huduma za kwetu kuna watu wa kada tofauti tofauti, kuna wasomi, kuna hivyo, kuna kada tofauti tofauti, kwa sababu yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na kwa kizazi hiki ambacho tunacho, Kilala, hatuwezi kumtumikia Mungu anayefanya mambo ambayo hata mtu akichepuka hapo chini anayafanya. Tunamtumikia Mungu anaye specialize kwenye impossibles. Ukimtumikia Mungu anaye specialize kwenye impossibles, anaye specialize kwenye mambo ambayo akili za kibinadamu zinashindwa, afu Mungu anaweza. Ndio watu sasa watasema sasa kuna Mungu ambaye tunamtaka. Yeah.
Haya, mpenzi mtazamaji, tunamzungumzia hapa Mungu ambaye anafanya yale ambayo hayawezekani. Mwanadamu anaposema unapoishia wewe, yeye ndio anaanzia hapo.
Yes.
Pale unapoishia unasema mimi ndio basi tena siwezi, umekata tamaa ambayo haiwezekani. Sasa kuna issue moja hapa. Kuna masuala haya ya kupona yanathibitishwa vipi na madaktari wetu tuliokuwa nao? Naomba unisaidie hapo. Inawezekana mtu ukaambiwa umemtengeneza yule mtu, umemtoa huko Tanga huko, umemtoa Kigoma huko, hatumfahamu, akaja hapa akabeba na magodoro, akafika nyuma akabebwa, akaekwa hapa, akafanya sanaa hapo.
Ni kweli.
Naomba nisaidie kwamba huyu alikuwa mgonjwa anathibitishwa vipi kabla labda kabla hajaombewa na baada ya kuombewa, nini kinafanyika hapo?
Kwanza niseme nasikitika sana.
Ndio.
Mimi nitasikitika kama kuna mtumishi wa Mungu yupo, na sitaki kuwa shahidi kwenye hivi vitu, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nimejifunza mimi ni kuto kusema kitu ambacho sijakiona kwa macho. Yeah. Nasikitika kama hivyo mtumishi wa Mungu anaweza akaplant watu, mimi sijui. Lakini kuna utaratibu ambao mara nyingi kama umenisikiza hata kwenye vipindi vyangu vya Channel 10, vile ambavyo tutavirusha hapa au kwenye Shiloh TV. Mgonjwa anaumwa, daktari aliyemuuguza yupo, lakini pia baada ya kupona yapo magonjwa ambayo mimi huwa nayasema, mimi Frank huwa nayasema kama mtumishi wa Mungu. Yapo magonjwa, kwa mfano ukiwa kipofu uhitaji daktari athibitishe. Sasa atathibitishaje na wakati ulikuwa huoni? Si ulikuwa huoni? Kwa hiyo kithibitisho ni ile kutembea. Lakini kwa mfano kama magonjwa ya kansa, ugonjwa wa kansa, una kansa ya kizazi, una kansa ya titi, una kansa ya damu, una kansa ya ubongo, una kansa ya ini, una hepatitis B, una figo, unafanyia dialysis, una HIV, una magonjwa mengine mengi ambayo yanafanana nayo, una sukari, una sijui kitu gani, paralysis, daktari anaweza kuconfirm labda kama ni ile wanasemaga internal paralysis. Lakini paralysis ya kawaida ulikuwa umekaa kwenye wheelchair hutembei, hilo huhitaji daktari kuconfirm, kwa sababu ile si unatembea, umekuja kwenye wheelchair, utasimama utatembea. Lakini magonjwa yote ya kitabibu yanayohusu damu, yanayohusu maabara, hata kama ulikuja huwezi, huwa tunawaambia watu nenda kwa daktari akakupime. Kwetu sisi tayari tumeshakuombea, ulikuwa huwezi kutembea, umetembea, ulikuwa huwezi kukaa, umekaa, ulikuwa huwezi kufanya, rudi kwa daktari akakupime. Na watu wanaenda hospitalini wanapima, wanarudi, magonjwa yote wanarudi. Kwa hiyo watu tunawaambia nendeni hospitalini mkapime. Lakini pia tunawaambia msiache dawa.
Hilo ndio swali langu mimi nakuja.
Tunawaambia
Huyu mtu alikuja na kisukari. Ukampima, ukamwombea, akasema nimepona. Akathibitisha, akasema asante Yesu nimepona. Lakini kibindoni ama nyumbani kule ana kikopo kimejaza dawa alipewa daktari. Nini ushauri wako kama mtumishi kwake?
Kwanza niseme kutumia dawa sio kwamba wewe humtumikie Mungu. Yeah.
Biblia inasema kwamba Mungu anaponyanyua watu, ananyanyua watu katika aina tofauti tofauti ya vipawa. Sasa mfano mtu anatumia dawa, yani daktari alimwasaini kwamba jambo hili, ugonjwa wako inabidi uendelee kutumia dawa. Amekuja kanisani tumemuombea, au sile kitu fulani, amekuja kanisani tukamuombea.
Au usile kitu fulani.
Akaona mabadiliko pale pale alipokaa kwamba yes, nimepona. Cha kwanza ambacho huwa na wa advise watu wote, daktari aliyekuandikia dawa, rudi kwake. Rudi kwake. Ukirudi kwake atakueleza kwamba sasa nimeshakupima, wewe acha dawa. Lakini hawezi tu mtu akatoka alikotoka, mimi unajua mimi na ugonjwa wa hepatitis B, tumekuombea, anasema yeye anajisikia vizuri, najisikia vizuri, najisikia vizuri. Alafu Yesu anajisikia vizuri, it's okay. Lakini daktari physician ambao ameenda 5 years anasomea masuala ya mwili, nenda akakupime tena. Haimaanishi hauna imani, lakini maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Lakini pia kwa nini nikuzuie usiende kupima? Yaani mimi nikuzuie wewe usiende kupima, ninapata nini? Kwa sababu Mungu hatetewi. Mungu hatetewi. Mungu anajitetea. Mimi nimemaliza kazi yangu ya kukuombea na umeona mabadiliko kwenye mwili wako. Kama ni uponyaji wa Mungu, kwa nini usiende kupima hospitalini? Kwa wana waruhusu watu, nendeni mkapima hospitalini. Na wanaenda. Wanaenda kupima hospitalini, wanarudi, wanamshangilia Mungu na watu wamebadilika, tuna maisha. Tunao watu wengi sana hapo mtaani. Tunao, tumewaombea wengi sana, tumewaombea wamepona.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatia kipindi hiki na kuwa faraja kwako na unaweza kujifunza katika tunazungumza juu ya mkutano mkubwa ambao tutafanya kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 2 ya Julai. Kumbuka ni wachungaji watumishi wa Mungu wawili, Prophet Frank Kilawa akiwa sambamba na Prophet Didi Isaac kutoka South Africa, wataungana pamoja katika madhabahu moja kuhakikisha kwamba wananena na wewe unapokea. Fika pale katika na shida zako mbalimbali utaombewa, lakini umeambiwa kwamba utakachopokea basi kakijaribisha. Kama ukwenda pale kwa ajili ya mgonjwa, toka tena rudi pale, baadaye rudi tena pale pale, waambie niliombewa, nilipona, na hivi ndio uthibitisho. Uweke testimony ya ushuhuda ili watu wajue nini kimefanyika. Lakini kumbuka mkutano unaitwa The Major Crusade ambayo itafanyika Dar es Salaam. Fanya hivyo, na sehemu ni Boko Magengeni. Fika pale tarehe 25, fika pale, mwambie wewe na rafiki yako, fika na familia yako, tukiamini kabisa kwamba mmoja wenu anaweza akapokea ama nyote mkapokea.
Tarehe 25.
Lakini kumbuka hii ni kwa imani. Ukienda kwa ajili ya kufanya tour, si vibaya, fanya tour, lakini fika ukiwa una imani. Tuzungumze zaidi. Mahubiri mengi yanayozungumzwa sasa hivi katika makanisa mengi ni juu ya kupata, kufanikiwa. Kupata, kufanikiwa. Njoo kuna kazi. Hebu nisaidie kitu kimoja. Hii kazi inakujaje? Kazi ni tatizo la sio Tanzania tu, ajira kwa maana. Sio Tanzania pekee yake, dunia nzima kuna shida. Leo hii Mheshimiwa Rais anazungumzia Tanzania ya viwanda, tukiamini viwanda vikija vitaajiri watu wengi zaidi. Lakini hebu tuzungumze sasa kwa upande wa kiroho, tunamwombea huyu mtu na apate kazi ama apate mafanikio. Hebu nisaidie hapo, nini logic behind?
Kwanza kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni tunamwombea mtu apate kibali, apate sura eza ya kwenye jina lake au sura hii ya kawaida, kwamba ana elimu kichwani, ana ujuzi, ana chochote, lakini giza, shetani, mapepo, uchawi, na nguvu zingine za shetani au za giza au yoyote katika hiyo isiyotokana na Mungu imemfunga. That's number one. Kwa hiyo hiyo sio dhambi. La pili, kuna watu wana hulka ya uvivu. Kuna watu wana hulka ya uvivu, yani amekuza mawazo yake kwenye mafanikio, lakini akipata kazi ya 10,000 anaona kwamba itamchelewesha kumachi na kile kiwango chake cha mafanikio.
Kufikia malengo.
Kwa hiyo anakaa tu nyumbani kwamba mimi hiyo sio size yangu mimi kufanya kazi ya staili kama hiyo. Sasa huyu anapokuja kanisani haifiki tu pale akapiga magoti akaombewa akawekewa mikono tu, bwana wewe nenda. Hapana. Kuna mafundisho. Kuna mafundisho, na hasa vijana kikweli, na hasa vijana. Wazee wameshamaliza, wazee wamemaliza, lakini vijana ndo tunaishi sasa, na hapo ndipo pana vitu vingi sana ambavyo Vijana inabidi wafundishwe na sio maombi tu peke yake. Kwa mfano, kuna siku nilikuwa napita pale Mwenge, nikakuta kijana amegonga dirisha langu, kijana kagonga dirisha, ananiomba afute kile kioo changu cha mbele. Nilikuwa na mtu mmoja pembeni akaniambia, acha. Nikamwambia futa. Mimi nikamwambia futa. Akafuta. Yule akifuta kile kioo ni shilingi ngapi? 50, shilingi 100. Hiyo ni level yake. Ameamua tu kujiajiri. Sasa yule akija tukimwombea akapata kibali, baadaye yule yule katika ile ile line ya kusafisha vioo atapata kibali. Kuna mtu tu katika wale ataguswa kwamba huyu atafikiri kama nilivyofikiri mimi, lakini kwa mtu mwingine atasema hapana. Alafu sasa kuna wengine ambao vijana hawataki, yani anataka naye kuishi kimamtoni, wenyewe wanasema kimamtoni, kiulaya. Anataka kuishi kiulaya, avae saa nzuri, atembee vizuri, anakuta kama vijana wenzie wanaendesha magari barabarani, na yeye anajiweka kwenye level ya wale watu, lakini haelewi nyuma ya pazia, yani haelewi nyuma ya pazia wale watu wanafanya kazi gani inayopatia yale matokeo ambayo yapo pale. Kwa hiyo wanaombeaga vijana wengi sana kwamba ni kweli tunaombea, na hasa kanisani kwangu tuna mafundisho mengi, lakini huwa nawaeleza kwamba hapana, sio mafundisho peke yake, ni lazima uchukue hatua ya kwenda mbele zaidi kupata hiyo nafasi ya kazi na uweze kuitumia. Lakini watu wengine, aina ya tatu ya watu ni wale watu ambao yani wao kwa ujumla wao wanaharibu kazi wenyewe, ingawa na wenyewe tunaweza tukawa categorize aidha malezi ya kwao ya wazazi, yani wazazi wamemlea vibaya, wazazi wamemkuza vibaya, yani anaharibu vitu, anaenda unampatia kazi, anaongea na bosi wake kama rafiki yake, anataka kumtreat bosi wake kama na yeye. Yaani anavyofikiri, anavyomjibu mama yake nyumbani, anamjibu kaka yake nyumbani, anamjibu shangazi yake nyumbani, anafikiri na bosi wake anaweza kumjibu hivyo hivyo. No, pale ni kazi. Kama pale ni kazi, bosi ukimtibua anakufukuza kazi. Kwa hiyo atakuwa hana excuse. Umeelewa? Sasa katika hayo malezi vile vile kuna watu wengine sasa wana mapepo. Wana mapepo yamo mle ndani. Hayamfanyi akae kazini, pengine amelogwa au amefanywa jambo lingine lolote kile la giza, hakai kazini na vitu vingine. Wengine anaendekeza starehe. Yaani anapata nafasi ya kazi lakini starehe kwake ni kubwa. Starehe na starehe ya vijana ni mbili tu. Vijana wanaga starehe nyingi. Wana starehe hizi mbili. Pombe la kwanza. Kama sio pombe basi itakuwa ni wanawake. Basi.
Au kama mwanamke ni mwanaume.
Kwa hiyo hivyo. Kama ni mwanamke basi ni atamuhonga boyfriend. Ya, na unajua sasa hivi wasichana wengi wapo kwenye tempa ya kuolewa, kuhold mahusiano. Sasa mimi nafundisha, mimi naambia binti yangu, mimi binti zangu kwa sana nawafundisha. Naambia don't, usilashi kwenda kwenye mahusiano kwanza. Tulia. Tafuta kwanza fedha. Mahusiano yapo utayakuta. Ukishakuwa na fedha hata kama wewe una mvi za nyeupe, utazipaka piko zitakuwa nyeusi tu. Lakini ukishakuwa na fedha. Kwa hiyo huwa nawaeleza hivyo, save fedha, usitumie fedha vibaya. Fulani anakunywa pombe muache, ni yeye ameamua kuchagua hiyo maisha. But sisi tulivyo tumeumbwaje? Tumeumbwa hivi. Lakini pia kama upo kanisani, unawezaje kupata ujasiri wa kufanya anasa? Kama upo kanisani, yani wewe ni muumini wa kanisa fulani, unafanyaje anasa? Basi hiyo anasa basi ni bora ukanunue hata viti vya kanisani hata 10,000, peleka kanisani. Watakuja pale kukaa watu kwenye vile viti, wakinyenyuka Mungu ataangalia nani alifanya hiki kitu. Maana Mungu hajaumba viti. Yani tulipopewa Biblia hii Biblia hatukupewa viti, tulipewa hii Biblia. Nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ndio tumepewa hii Biblia. Sasa leo atakapokuta kuna keyboard, atakuta kuna drum, atakuta kuna kiti. Mungu atasema nani kafanya hii kazi? Ni fulani. Mungu atakubariki kuliko kwenda kufanya unaharibu future, unafanya vitu vingine ambavyo vinakuharibu hata wewe mwenyewe na vitu vingine. Kwa sababu kanisani unaweza kununua viti kila siku kanisani, lakini pombe utakunywa kila siku.
Mwanamke utamuonga kila siku. Kanisani unaweza kununua kile kitu kanisani.
Prophet, naomba niruhusu tuende mapumziko mafupi.
Amen.
Tukirejea tutatoa nafasi kwa watazamaji wa kipindi hiki, wataweza kupiga simu na kuuliza.
Ndio.
Lakini unapouliza tafadhali jikite kuuliza kuhusu mkutano wa tarehe 25, The Major Crusade in Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Watumishi wawili watafanya featuring pale kumtumikia Bwana. Tutakuwa na Prophet Frank Kilawa akiwa amemshirikisha Prophet Didi Isaac kutoka South Africa. Watafika pale. Unatakiwa kufika pale uweze kupokea fungu lako ambalo umeandaliwa siku ya uwepo. Hakikisha usikose hiyo, mwambie rafiki yako na ndugu yako kwamba tukutane Boko Magengeni pale. Ukifika hapo baadaye atatoa maelekezo unafikaje fikaje mpaka hapa eneo la tukio, uweze kufika na uweze kupokea. Tuna mapumziko mafupi. Hii ni Sema Kweli.
Shiloh International Ministry ni huduma ya kinabii inayoongozwa na nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawa. Itafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Boko Magengeni kwa Shamte. Maliza nusu mwaka na kuanza awamu ya pili kwa nguvu ya Mungu ya pamoja ya manabii wawili, Prophet Frank Julius Kilawa pamoja na Prophet Didi Isaac wa Holy Ghost Embassy South Africa.
You want to get married.
Yes.
I see a lot of disappointment in your life.
Oh my God. Divorced twice.
Huh?
Yes, I'm divorced twice.
Somebody say fresh anointing.
Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2017 kufunga nusu mwaka hadi tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2017 kuanza awamu ya pili. Kichwa cha somo: siku 8 tu mateso hayatainuka mara ya pili. Nahumu 1:9b. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile wenye kansa, kisukari, wasioweza kutembea, wasioweza kuona na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784212264 na 0745136964. Wote mnakaribishwa. The Special Anointing Session for Pastors Impartation and International Visitors. Shiloh International Ministries Tanzania host thousands of national and international visitors across the globe to witness and receive from the mighty work that God is doing in the life of Prophet Frank Julius Kilawa. We welcome international visitors to come and witness the demonstration of God's power to heal, profess, and set the captives free. Luke 4:18. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Don't miss it.
Mimi Albert Kilala naahidi kusema kweli daima.
Mimi napenda kusema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Tutasema kweli katika siasa, uchumi, elimu,
Watoto tunawasomesha.
jamii na michezo. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 4 kamili usiku hapa Channel 10.
Karibu tumerejea tena mpenzi mtazamaji, ni sehemu ya pili ya kipindi chako bora kabisa cha Sema Kweli. Tunasema kweli leo juu ya mkutano mkubwa wa The Major Crusade ambao utafanyika jijini Dar es Salaam. Kumbuka watumishi wa Mungu wawili watakuwa pamoja kuhakikisha kwamba unapata fungu ambalo umeandaliwa. Hakikisha mwambie rafiki yako na ndugu yako, hakikisha unafikisha wagonjwa pale, wenye shida mbalimbali, watawekewa mikono na shida zao zitakaa pembeni. Amini hili na itawezekana kabisa, utafanikiwa. Haya, nabii, wakati tunasubiri simu na simu tayari, nambari ya simu unayoiona hapo ndio inahusika mpenzi mtazamaji. Pia ikiwezekana kama unakosa line hii, tuma ujumbe mfupi, nitausoma na kuahidi kwamba nitakuwa mwaminifu, nitasoma ujumbe wako hapa, na kama nitakuwa sijaweza kusoma hapa, basi kumbuka nitamwachia nabii na atakutafuta, atakupigia simu akwambie kuhusu swali lako unaloliuliza. Lakini kikubwa kumbuka, ambao unafuata kipindi hivi sasa, kama unataka kuondoka hapo ulipo usiogope sana. Unaweza kuondoka, wakati unaondoka subscribe kwenye YouTube, utaangalia huku ukitembea kwenye basi au sehemu nyingine, usichelewe unapokwenda. Lakini pia utakuta kipindi kipo kwenye Facebook sasa hivi live, utaona haya mambo yanayofanyika hapa. Nabii, naomba unisaidie kitu kimoja. Tunaposema huyu ni prophet, maana yake nabii. Naomba uniambie, unabii unatokeaje tokeaje? Unawezaje kumshuhudia mtu ukamwambia habari zake za nyuma, ukamwambia mambo yake yajayo? Unawezaje ukalitazama taifa ukasema, hii taifa Tanzania linakwenda sehemu fulani? Nisaidie, huu unabii unakuwa namna gani?
Hilo ni swali ambalo watu wengi wananiulizaga. Kuna mambo mawili. Kuna unabii na mtu ambaye anaitwa muonaji. Unabii ni ile hali ya kusema kitu ambacho Mungu amekuruhusu sema au amekuonyesha kitu. Maana anaweza akasema kwa maneno pasipo kukuonyesha, anaweza akakuonyesha huku anasema. Sawa sawa. Alafu kuna ile neno muonaji. Sasa hakuna formula ya kwamba unaonaje, kwa sababu ni kipawa. Ni kama vile mimi ninavyokutazama wewe ulivyokaa hapo na mawani, una hiki, una hiki, una hiki. Lakini neno moja tu ambalo naweza nikakujibu likawa ni complete. Biblia inasema kwamba Mungu ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo alikuwepo jana, yupo leo, yupo kesho. Kwa hiyo hakuna siri ambayo Mungu haijui. Hata mimi mwanzoni ilikuwa inanisumbua sana, lakini watu wa nyumbani kwangu wanajua, wazazi wangu, hasa bibi yangu anajua, kwa sababu ndivyo nilivyolelewa na ndivyo ambavyo tumekuwa hivyo. Kwa mimi nilikuwa naweza nikasafiri au nikawa sipo nyumbani wakati nikiwa mdogo na sikujua wamepanga ratiba gani. Mimi nikifika nitawakuta kwenye ratiba ile ambayo wamepanga, sababu ni Mungu, nenda sehemu fulani. Kwa nimekuwa hivyo, nilikuwa na mimi najishangaa kama ambavyo unashangaa. Lakini hakuna formula ya kwamba hivyo, kwa sababu unamuona mtu kufuatana vile ambavyo Mungu anakufunulia umuone. Yaani vile ambavyo kama ninavyokuona wewe ndivyo ambavyo na huyo nitamuona, au kama unavyonisikia ndivyo na maelekezo ya Mungu ndivyo atakavyo nielekeza kwa huyo mtu. Yeah.
Natamani nikwambie, hebu nitabirie mimi hapa, usije kuniamsha dude. Naweza kusema leo mnaambia na mimi hapa fasta fasta hapa inakuwa namna gani, lakini tuiache hiyo. Naomba tuwaruhusu sasa watazamaji, tupatie nafasi hiyo ya kuzungumza na mimi, lakini baadaye nitakuja kukuambia utusaidie wapi tunafikaje pale na mambo mbalimbali.
Yeah, yes, yeah. Yeah.
Hello.
Hello, karibu. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Geita.
Kutoka Geita, karibu.
Asante. Naongea na Alex, niko Geita.
Ha, Geita, punguza sauti ya runinga hapo nyumbani. Punguza sauti ya runinga ili tuongee vizuri. Nisikize kwenye simu yako, sio kwenye television.
Sawa, asante. Nilikuwa nataka kwanza kumshukuru Nabii. Halo.
Ongea moja kwa moja. Tunakusikia. Tunakusikia. Ongea moja kwa moja.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Nabii, amekuwa akitusaidia sana japokuwa hata tuko mbali.
Ndio.
Tunapata uponyaji kwa njia ya television.
Ndio.
Nimekuwa sana nikisikiza vipindi vyake na nahitaji siku moja nimuone. Lakini sasa jambo kubwa, kuna jambo la msingi ambalo nataka niongee na Nabii. Sasa anaweza kutoa namba zake moja kwa moja?
Inawezekana.
Haya, anasema inawezekana.
Sawa, naomba baada ya kipindi atusaidie namba zake.
Sawa.
Haya, haya. Na namba yake utaona sasa punde katika kwenye runinga hapo. Punde utaona kwenye runinga hapo namba yake. Naamini kabisa Isa Dida kuna kitu atakifanya hapo sasa, utaiona kwenye nambari yake kwenye runinga soon. Nikushukuru sana kutoka Geita. Asante. Haya, subiri namba utaipata. Piga simu tuzungumze. Mtumishi nisaidie, tutaje namba gani ambayo unaweza kuipokea?
Ni 0718 84 84 19.
0718 84 84 19.
Yeah, WhatsApp kila kitu.
Haya. Aha, haya. Utaiona nambari hii kwenye runinga, utamwandikia katika ama mpigie katika nambari 0718 84 84 19. Narudia tena 0718 84 84 19. Haya, sio vibaya pia kupiga simu ukatoa huo ushuhuda kama utatoa ndugu kutoka Geita, lakini tumia namba hiyo, usimpigie sasa, mpigie baada ya kipindi na wakati mwingine. Sasa hivi piga katika namba unayoona hapo, tuzungumze pamoja. Kwa line ya simu, hello? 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 Haya, ndio tayari.
Hivyo mbaya.
Piga simu tafadhali. Piga simu katika nambari unaiona pale, punguza sauti ya runinga tuongee pamoja. Hello?
Halo.
Karibu, habari yako nani mwenzetu?
Halo.
Karibu, habari yako?
Safi za huko.
Salama. Karibu kwenye mada.
Nakusikia habari.
Salama, ongea.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kile ni lini hivi?
Eh?
Kile
Kipindi cha Nyota Zenu ni lini kwanza?
Nyota zetu. Hatuzungumzi nyota hapa.
Nauliza tu kwanza unisaidie, hapo nitakuja kwa mchungaji.
Siwezi kukumbuka mara moja. Uliza kuhusu mada yetu tafadhali.
Nilikuwa na mimi swali langu kwanza ni hilo, alafu nitaendelea na swali la mchungaji.
Sasa si umenielewa hilo, sina jibu la hilo sasa hivi.
Aha. Utanijibu basi baada ya kipindi, ngoja nimuulize mchungaji swali.
Hayo, karibu.
Asante. Mimi bwana nilikuwa na shida moja kuuliza, kujua kwamba hawa mabwana haya mambo ni kweli au ni vipi?
Haya, sawa. Umemaliza? Haya, haya, asante. Haya, haya. Anauliza mambo ni kweli au namna gani?
Unajua kuna aina ya watu ambao hata wakipewa fedha kwenye mfuko atahakikisha kwanza kuhesabia. Yaani hujamuomba fedha, yani hajakuomba fedha, ukaamua kumsaidia, chukua ya soda, atahakikisha. Unamwambia nimekupatia 100,000, atataka kuhakikisha hivyo vitu. Kwa hiyo masuala ya kuamini Mungu yupo, mara nyingi huwezi ukaiamini kwa nje. Ni lazima kwanza uende ndani ili ukayashuhudie. Ukishaingia ndani ukayashuhudia, ndio utaelewa ni kweli au ni uongo. Kwa sababu otherwise uwe ni mtu ambaye umeelelewa katika laini hiyo kwamba Mungu yupo na anafanya na anaponya na anabariki na anafanya kila kitu, ndio utapata hiyo. Lakini apart from that, mtu akisema hivyo ni kweli au ni uongo, hakuna kweli utakayoihakikisha kwa kusikia, kwa kuwa umeshagoma kusikia kuelewa kweli. Sasa kama ukigoma kuisikia kuelewa kweli, nenda ndani mle kahakikishe kwa macho yako. Usipoweza kuamini kwa kusikia, amini kwa kuona.
Haya, kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Karibu, habari yako? Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Mwanza.
Kutoka Mwanza, karibu.
Hello.
Karibu. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani tuongee vizuri.
Tayari. Naitwa Fred, niko Mwanza.
Fred, karibu kutoka Mwanza.
Asante sana. Nataka nimuulize baba kidogo.
Ndio.
Baba namuuliza kwa nini sawa, mimi naamini nabii, sasa vipi nani chumvi unaona wanatumia mafuta, kuna mujibu gani nasema watu watumie mafuta, chumvi?
Haya, haya, haya.
Okay.
Haya. Baki hapo unajibiwa. Haya, kuna vitu wanasema chumvi, mafuta, labda kitambaa, labda maji. Msaidie hapo.
Okay, nafikiri ni mgeni wa Biblia. Sisi actually mimi kwenye huduma nina maji, nina mafuta, nina chumvi. Nina product nyingi ambazo siwezi kuzisema hapa, ni nyingi. Na zingine hazipo hata kwenye kichwa kwa sababu ni nyingi. Na zote zina matokeo tofauti. Nimjibu tu kitu kimoja. Sisi tunatumia hivyo vitu, lakini Yesu alitumia mate. Labda hata nimpatie maandiko aende kwenye Biblia. Yesu alitumia mate ya kwake, yani alichukua mate kwenye mdomo wake akafinyanga chini, akachanganya na udongo, akampaka yule mgonjwa, akamwambia nenda kajioshe. Alipoenda kujiosha, Biblia inasema yule kipofu aliona. Sasa ni moja katika kurahisisha kwanza moja tunatumia vile vitu kuangalia na aina ya maagano aliyoyaingia. Kama unaona kwenye screen sasa hivi ni hiyo chumvi. Huyu mama alikuwa ameparalyze. Alikuwa ameparalyze, unaona anatembea. Nafikiri hapa ilikuwa kama Sogeita kama sijakosea. Kitu kama hicho, kama Sogeita basi ni wapi? Alikuwa hawezi kutembea. Na unaona magongo yake yapo vile na vitu vingine. Sasa tunatumia hivyo vitu kufuatana na yani huyo mtu ana maagano ya namna gani? Kwa sababu maagano watu wengi wanavyochukulia ni tofauti na tukizungumzia maagano, sio maagano ya kindoa. Tunazungumzia maagano yale ya giza. Umeelewa? Maagano mengine yameingia kwa vitu kadha wa kadha, lakini pia ni aina nyingine ya kumfungua mtu aliyefungwa, aina nyingine ya kumtumia mtu aliyefungwa. Na ndio maana ukuta Yesu mwana wa Mungu, lakini alibatizwa kwenye maji, yani alichukuliwa akabatizwa kwenye maji. Ni aina ya kumfungua. Huyo ni mwana wa Mungu, ila maji yametumika kumbatiza. Ni Mkristo wa kawaida, yupo kanisani, lakini ule Ukristo wake amezaliwa na mama Mkristo, baba Mkristo, lakini anapelekwa mtoto kwenda kubatizwa kanisani. Ni aina yake ya kumfungua. Yesu amepita mahali, amekuta watu wana shida, akafanya muujiza wa samaki wa kuwalisha chakula, si ndio?
Ndio.
Ni aina ya kuwafidi watu. Yaani badala ya kupika yale maanani, Yesu akaamua kutumia shortcut kufanya muujiza kuwaponya watu njaa, kwa sababu walikuwa wanaumwa njaa. Kwa hiyo ni aina tu ya kufunguliwa. Na labda nimsaidie kitu kimoja. Ameuliza swali zuri ambalo Watanzania wengi wangeweza kulijibu. Nafikiri hili nitalihamishia maalum kwa ajili ya kipindi ambacho kitakuja.
Kipindi kijacho.
Kipindi kijacho nitalihamishia, litakuwa somo kabisa maalum ili niwe na yani liwe la muda mrefu kuliko swali moja kulichukua kwa muda mrefu, tunazuia watu wengine wasipige simu.
Somo peke yake. Muda mrefu. Haya, tumpokee huyu hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo,
Karibu, nani mwenzetu uko wapi?
niko Dar es Salaam.
Karibu kwenye mada.
Halo,
Karibu, nani mwenzetu kutoka Dar es Salaam, jina lako nani?
naitwa Adamu Emanuel,
Adam, karibu.
napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Karibu kwenye mada.
Samahani, nilikuwa namuuliza mchungaji,
Ndio.
kwa mfano mimi na matatizo binafsi, nahitaji kuonana naye au kwenda sehemu ambayo kongamano niweze kupata maombi maalum. Pia na mtoto wangu ambaye yupo mkoani Iringa kwa bibi yangu mimi ambaye alikuwa anaishi pale. Wanasema ule mtoto anakuwa na matatizo ambayo hamna mtoto yote wa kawaida ambayo yani kama ni mzazi unaweza ukamvumilia, yani mambo ya ajabu. Na hivi kesho mdogo wangu nimemwagiza akamlete Dar es Salaam. Nilikuwa namuomba, je, atanisaidiaje? Kwa sababu ni mtoto mdogo pia, na nilikuwa nahitaji nipate maombezi, yani kwa sababu najua kwenye kongamano kunakuwa kuna watu wengi. Je, nitaweza kupata nafasi ya kumfikia na kweli akanipa msaada wa matatizo yangu?
Haya, amekuelewa. Baki hapo mpate jibu. Haya.
Ni tunapoita watu waje kwenye kongamano, maanake tunaweza kuwahudumia. Ni hivyo tu. Tunapoita watu waje kwenye kongamano ni uwezo wa kuwahudumia. Kongamano bila huduma tuliyoisema haiwi kongamano. Labda tofauti wake ni ile hali ya kwamba nataka nimuone nabii peke yake. Sasa chukulia, unaona mikutano yetu jinsi ilivyo na watu wengi. Watu ni wengi wanaokuja.
Bado utanijibu, nitakuuliza swali, kwa nini hawa watu wanakuja hapo wengi?
Yeah.
Lakini tumjibu huyu kwanza.
Kwa hiyo mimi special case.
Huyu yeye anataka basi special case. Yaani aje kama kesho hivi ama kesho kutwa, aje paka pale kanisani, pa bwana nimekuja hapa mimi na mtoto wangu.
Huduma ataikuta, huduma ataikuta. Huduma ataikuta, yani hana namna, huduma ataikuta na atahudumiwa.
Na atahudumia.
Kwa sababu wakati mwingine anaweza akataka kukutana na mimi, lakini nguvu ya Mungu ikamfikia kabla hajakutana na mimi na mgonjwa wake akapona.
Hiyo inawezekana?
Inawezekana. Kwa nini siwezekani? Kuna watu kama imagine, watu kama hii ilikuwa ni Bukoba. Huo umati tunaoona ilikuwa ni Bukoba. Unaweza kuona. Na watu wote tulikuwa kwa siku 4, huu uwanja siku ya 4 watu walikuwa ni mara 10 ya hao unaoona saizi. Hii ilikuwa ni siku ya pili kama sijakosea. Na tuliwahudumia watu wote, na tuna shuhuda za kutosha, tuna shuhuda ambazo hata kwa kuhifadhi sio tuzihifadhi wapi, kwa idadi ya watu waliokuwa wamekuja hapo na kufunguliwa na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nimwambie aje, tutamhudumia. Tupo, tumewaita kwa ajili ya kazi hiyo.
Atahudumia. Haya, haya. Kwenye line ya simu, hello? Hello? Hello?
Halo.
Naam, karibu.
Naitwa Juma.
Juma, karibu.
Okay, mimi nilikuwa nataka kumuuliza huyo mchungaji anijibu swali langu ni kwamba kwa nini kipindi hiki makanisa au wanaojiita mitume wanakuwa ni wengi, ambapo ukija kuangalia katika Biblia inasema hicho kipindi cha mwisho kutakuwa kuna makristo wa uongo, kutakuwa kuna wachungaji wa uongo.
Ndio.
Sasa kwa kuwa yeye ni mchungaji, naomba anijibu, make nabii ni mtu anayejua.
Ndio.
Sasa anifafanulie hayo makanisa ya uongo ni yepi, Na kama Biblia iliandika yapo, ina maana yapo.
Mm.
Sasa yani labda aniambie tu ni kanisa gani na gani na gani,
Wewe bwana, haya haya.
kwa sababu yeye ni nabii, kwa sababu nabii ni mtu anayejua jambo.
Mimi ndo mwenyekiti, mimi Juma. Juma.
Naam.
Haya, baki hapo, baki hapo unapata jibu lako sasa hivi.
Na
Subiri jibu lako linakuja.
haya, okay.
Haya, swali lako ni zuri sana.
Sana sana.
Lakini mimi kama mwenyekiti wa hiki kipindi naomba usitaje kanisa fulani, kanisa A na B la uongo, haya ukweli.
Na utashi.
Hapana, hatuhitaji kugonganisha hapa imani.
Nina utashi. Nina yeah.
Kila mtu na imani yake. Karibu.
Hakuna kitu kinachosemwa na neno la Mungu kikawa uongo.
Ndio.
Yani hakuna kitu ambacho kinatamkwa na neno la Mungu kikawa uongo. Hicho cha kwanza. Cha pili niseme nimsaidie Juma. Ukiwa feki utakutanishwa na watu feki. Ukiwa original utakutanishwa na original. Kwa hiyo kama unaabudu kwenye kanisa la uongo ni kwa sababu na wewe mwenyewe ni muongo.
Mm.
Na kama unaabudu kanisa la ukweli ni kwa sababu na wewe mwenyewe ni mkweli. Na kweli ni ipi? Kweli ni hii.
Lakini wote wana Biblia.
Of course, hata shetani yumo humo. Hakuna Biblia ya shetani unaweza ukaisoma shetani. Yaani shetani amekuwa included kwenye neno la Mungu humu ndani. There is no, hakuna Biblia ya kwake inayomhusu shetani peke yake.
Mm.
No, the whole Bible imeandika shetani na Mungu. Na nahisi hata sio mzoefu sana wa vitabu vya dini ya Kiislamu, lakini naamini hata shetani kwenye hicho kitabu atakuwa yumo ndani ya mle mle.
Katajwa.
Kwa hiyo shetani hana peke yake, ndio mtu pekee ambaye ana Biblia shetani. Unaweza ukumkuta kwenye vitabu vya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wote wana neno la Mungu, lakini kweli ya Mungu ina matendo yake. Yani ina matendo yake. Kwa utajua kwamba hapa ni fake, hapa ni original. Simu original Kilala, unaijua kwamba hii ni original, na hii fake unaijua kwamba hii ni fake. Kwa hiyo niseme kama wewe ni fake utakutanishwa na watu fake, na kama ni original utakutanishwa na watu ambao ni original.
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, katika kumsaidia kwamba makanisa ni mengi.
Mm.
Mimi sidhani kama ni dhambi kuwa na makanisa mengi.
Mm.
Yaani kuwa na makanisa mengi sio dhambi. Mbona guest ni nyingi zinazofanya watu wanatembea huko? Mbona sehemu za starehe hizi watu wanacheza uchi, dada zetu wanacheza uchi. Unasikia leo kila mahali, sitaki nitaje tu, lakini unasikia leo hapo wanacheza uchi, kesho pale wanacheza uchi, kesho kule wanacheza uchi, kesho kutwa kule wanacheza uchi. Na mtaa mmoja kama ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, sehemu za wacheza uchi ni nyingi. Sasa huyu ndugu yangu anaumia tu makanisa na mitume kuwa wengi. Tunakuwa wengi kwa sababu dhambi ni nyingi. Zamani walikuwa watu ni wachache kwa sababu hata ile adabu tu ya maadili ya kawaida ilikuwa ipo.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri anahitaji kunitafuta kwa namba ambazo nimezisema, then nitamjibu vizuri.
Aha. Aha.
Yeah.
Naomba nisome SMS kwa ufupi sana kwa sababu ndio umetupa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Nabii anaitwa George Konzege, yeye anasema anasumbuliwa na tatizo la ajira. Yeye ni mtaalamu, ni dereva, lakini hapati ajira, anatakiwa afanye nini?
Ndio.
Lakini mwingine James bwana, haya. Nadhani hizi message mtumishi kama ulisoma, naomba niziache kwako, zingine utazisoma na utatusaidia kwa sababu ndio tumekosa rafiki.
Ndio.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Tunafikaje pale kwenye viwanja ambapo huduma itafanyika tafadhali?
Kwanza niseme nawakaribisha watu wote wa Dar es Salaam, wote watu wa Dar es Salaam. Tunatangaza mkutano tu kwa maana ya kwamba ni mkutano, lakini sisi tupo Dar es Salaam. Mimi nimehamia Dar es Salaam muda mrefu sana. Nipo sasa hivi kama mwezi wa 6 kama sijakosea. Tupo pale Boko Magengeni kwa Shamte.
Toka mwezi wa 6 sasa unaumini kama ngapi?
Tunafika kama 15,000.
15,000. Toka mwezi wa 6 mpaka sasa. Na mimi nikifungua hilo kanisa nitapata watu.
Utapata kutokana na karama ambayo Mungu atakavyo kutuma nayo. Yeah, tupo watu wengi, lakini tupo tunaombea, tunafundisha, tuna hivyo na mafundisho yetu ni mazuri. Lakini tarehe 25 ni siku ya mkutano.
Ndio.
Tutakuwa na rafiki yangu Prophet Daiza kutoka South Africa. Tutakuwepo pale Boko Magengeni kwa Shamte tarehe 25 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 7.
Mm.
Hizi ni siku ambazo shetani huwa anakimbia mtaa.
Mm.
Yaani huwa anahama mtaa kabisa, anakusanya cha kwake anaondoka. Kwa hiyo karibu utatukuta sisi tupo pale na maelfu na mamia ya watu wagonjwa, wazima, Wenye magari, wenye bajaji, wenye pikipiki, wenye baskeli, waenda kwa miguu, kila mmoja kwa hali yake utamkuta yupo pale. Wote wanakuja kutafuta neno la Mungu na Mungu aweze kuwagusa kwenye maisha yako.
Haya, niruhusu mtumishi tumalize kipindi kwa sasa ili tupishe kipindi kingine hapa Channel 10. Lakini kwa sasa nikukumbushe tu kwamba tafadhali muendelee kumtafuta mtumishi katika nambari 0718848419. Namba hii itumie kuanzia sasa na kuendelea, mtumishi atapokea kesho asubuhi na kadhalika. Tumia WhatsApp na kadhalika utampata. Lakini mjadala mingine ya maongezi tunahamia kwenye Facebook pale ya Sema Kweli, tutaenda kuongea pale. Lakini pia una kitu na kuzungumza?
Yeah, nilikuwa nasema kama ukiona simu haipatikani, tuna Instagram. Tuna Instagram, unaweza ukaingia kwenye Instagram ukaandika Prophet Frank Kilawa utaipata hapo, au kwenye Facebook ukaandika Frank Julius Kilawa au Shiloh International Ministry, katika hizo utaipata hapo na tutakujibu swali lolote, chochote unachotaka kukiuliza, tunapatikana hapo.
Haya, mpenzi mtazamaji, nishukuru sana kwa muda wako wa thamani. Baki hapo Channel 10 kwa ajili ya vipindi vinavyofuata. Asante sana. Asante sana.